Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. That is my message today. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Mchana wa leo nataka niongee mambo mawili ama matatu. Number one, wakati Mkristo ako katika kanisa, ni lazima yeye katika maisha yake, katika roho yake, katika mawazo yake awe na kitu kinaitwa destiny ama tumaini na tegemeo la mwisho wake utakuwa ni nini. Baada ya kuwa kanisani, baada ya kuokoka, baada ya kukiri dhambi zako, kama vile tumekuwa na kijana mmoja amekuja hapa na akasema anataka kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wake. Kuna jambo ambalo liko katika moyo wake, na hata ukimuuliza atakwambia ni kwa nini alitoka nyumbani na akasema leo nikifika kanisani nitaokoka. Alisema ataokoka kwa nini? Hakukaa nyumbani, bali alikuja kanisani na mara moja akatokea. Aliona kuna watu wengi, hakujali kundi la watu, hakujali umati wa watu, lakini akasema mambo yaliyoko katika moyo wake ya kwamba anataka kuokoka. Nataka nikueleze mchana wa leo ya kwamba yeye amekata kauli. Yeye amekata kauli katika jina la Yesu Kristo. Na wewe wakati uliokoka, mawazo yako yalikuwa nini? Why did you think of getting saved? Kwa nini Baba Damaris uliokoka?
Bwana asifiwe.
Amen.
Niliokoka ili nirithi ufalme wa mbinguni.
Pigeni yeye makofi mazuri. Asante. Now, I want to come to this subject. Unajua baada ya Yesu Kristo kuhubiri na watu na akawa na wanafunzi ama wafuasi. Biblia inasema ya kwamba wakati mmoja alikuwa na wanafunzi wake na wafuasi. Wanafunzi na wafuasi. Wafuasi ni wale walimfuata yeye kama hawajakata shauri lolote, walikuja kumuona na kumsikiza na kuangalia yale mambo anayofanya, wakamfuata. Katikati ya hiyo kuna wale ambao walikuwa ni wanafunzi, wameshamkubali, wamekubali Injili na wanafundishwa hali ya mbinguni. Katikati ya wale wanafunzi kulikuwa na wengine thenashara ama 12 ambao waliitwa mitume. And the Bible says wakati mmoja Yesu alikuwa na kongamano, a very big meeting. Watu walikuwa wengi sana katika mkutano wake na walijaa. Lakini baadaye yeye alishika wale watu na wakaruhusu, akawaambia sasa mkutano umekwisha, mnaweza kwenda nyumbani. Na wakaenda nyumbani, naye akaingia katika nyumba fulani pale. Wakati alipoingia katika ile nyumba, kukaja watu ambao ni wale mitume na wachache wengine wakamfuata pale ndani akiwa peke yake. Wakamuuliza, Bwana Yesu, umesema kuna wakati ufalme wa Mungu utakuja na ya kwamba utatubeba sisi wote, utatupeleka kule paradiso, mahali ambapo tutaenda kukaa kwa amani na kwa furaha siku nyingi. Jina la Bwana lisifiwe. Sasa wakamuuliza yeye, Bwana Yesu, tuambie sisi hiyo siku itakuwa ni siku gani? Tunataka utuambie itakuwa mwaka gani, itakuwa mwezi gani, itakuwa juma gani, itakuwa tarehe ngapi, itakuwa siku gani? Blessed be the name of the Lord. Hawa watu makusudi yao yalikuwa wasije wakaikosa ile baraka, wasije wakaikosa ile tumaini yao. Maandiko inasema ya kwamba Yesu aliwajibu akawaambia, kesheni, maana haijulikani hiyo siku ya kiyama, hiyo siku ya kurudi kwake Bwana Yesu, hakuna ajuaye. Kesheni kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wetu. Jina la Bwana lisifiwe. Nataka niongee kidogo kuhusu kukesha kwa ajili ya ufalme. Unaweza kukesha kwa mambo mengi. Unaweza kukesha kwa ajili ya kwako. Wakati ambapo unalala katika kitanda unakesha. Bwana asifiwe. Unakaa kama unajisikia kidogo, lakini mara nyingine unapata usingizi, unalala kabisa, hata watu ndio watakuambia mambo yalikuwa namna gani jana usiku. Lakini makusudi ya wewe kuingia katika nyumba yako na kufunga mlango, na baada ya kufunga mlango unahakikisha nimefunga mlango sawa na nimeenda kulala, ni kwa sababu unajua usiku ndipo kazi mbaya zinafanyika. Wakati kama mchana, wakati uko kwako, ni ngumu sana waizi kuja kwako kuiba. Ni kweli? Ni ngumu sana waizi kuja kwako mchana na kuanza kuiba na wewe uko huko. Lakini usiku wakati umelala, sasa ndipo kazi ya wezi inaanza. Mambo ya giza yanaanza usiku. Mambo mabaya yanaanza usiku. As a matter of fact, wanasema kilio kinakaa usiku mzima. Ndio Biblia inasema that weeping may endure the whole night, but in the morning comes the joy. Ya kwamba usiku mzima kutaweza kuwa na shida, kunaweza kuwa na uchungu, kunaweza kuwa na kilio usiku mzima, lakini asubuhi kunakuwa na matumaini. Bible inasema every morning with the rising of the sun, every morning with the sun, with the rise of the sun, the mercies of the Lord are new. Kila asubuhi wakati unaona jua linachomoka, rehema za Mungu ni mpya. O rũcinĩ riũa rĩkĩratha, tha cia Mwathani nĩ kwerũha cierũhaga igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rũcinĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta riũa rĩkĩratha. Hakuna kitu kizuri kama asubuhi, hakuna kitu kizuri kama wakati jua linachomoka. Kwa nini? Maana linakuja kuondoa giza. Jua ikichomoka inakuja kuondoa giza. Basi kama sisi tumeokoka kama wale wanafunzi ambao walimwendea Yesu, na Yesu akawaambia, sina jibu ya hiyo, kesheni, kuweni tayari, maana hakuna ajuae siku hiyo. Wakati mtu ameingia katika Ukristo, kuna namna, kuna njia. Kiingereza kinaita, if you have got a destiny, then there are parameters, there are areas that you need to watch and look. Kama umeamua kwa moyo wako kwamba umeokoka kwa ajili ya uzima wa milele, basi kuna parameters, kuna njia, kuna namna ambayo utakaa, ambayo utaenda nayo, ambayo utatembea nayo ili ufike ama ufikie matumaini yako ambayo yako katika mwili wako, maana una matumaini katika jina la Yesu Kristo. Blessed be the name of the Lord. Glory to Jesus. Na Yesu alipea hawa hata mfano mwingine. Kawaambia kulikuwa na mtu mmoja, na huyu mtu alikuwa ni tajiri. Na huyu mtu tajiri alienda akalima shamba lake na akapanda ngano na akaenda. Na baada ya kupanda ngano na kwenda, Biblia inasema ya kwamba hii ni katika Mathayo 13:24. Biblia inasema ya kwamba baada ya kupanda ngano usiku, asubuhi, wakati watu wake walienda kuangalia, walikuta ngano imemea na huku ndani kuna magugu. Na wakamuuliza, hapa tulipanda ngano na ilikuwa ni mbegu ile mzuri, ilikuwaje tena kumemea vitu zingine hapa katikati katika shamba hili? Na Yesu akawaambia akasema, wakati watu walipoenda wakalala, wakati tulipanda mchana, tulipanda mbegu mzuri mchana, tuliweka fertilizer mzuri mchana, tuliangalia mbegu zetu vizuri mchana, lakini baada ya hiyo Wakati watu walienda wakalala, ndipo yule mwovu alipata nafasi ya kupanda mbegu ambazo ni mbaya. Jina la Bwana lisifiwe. Praise the Lord. Hii alikuwa anataka kuthibitisha nini Yesu? Wakati ambapo mbegu mbaya zinapandwa ni wakati tumelala. Praise God. Wakati wewe umelala kiroho, wakati wewe umelala kiroho, shetani anapata nafasi ya kupanda mbegu mbaya katika moyo wako. Wewe umesafishwa na damu ya Kristo, wewe umeokoka kama huyu kijana ambaye ameokoka hapa leo. Lakini hata kama ameokoka, ni lazima sasa ajiweke katika hali ya tahadhari, ajilinde yeye mwenyewe. Asipojilinda yeye mwenyewe, maana kanisa la Talent halitaweza kumlinda. Hata mimi kama askofu sitaweza kumlinda. As a matter of fact, hata mimi ninajilinda mimi mwenyewe na ninaweza kosa nafasi ya kukulinda. Kwa hivyo ni lazima na wewe ujilinde. Kwa sababu gani? Maana mbegu nzuri tayari imependwa katika roho yako, na mahali ambapo pamepandwa mbegu nzuri na Yesu Kristo asubuhi ya leo na Roho Mtakatifu asubuhi ya leo, shetani ameandaa kupanda mbegu mbaya katika shamba ile ambayo ni roho yako katika jina la Yesu. Ni lazima wewe uangalie usije ukalala, maana ukilala katika ule tunaita usingizi wa rohoni, yule mwovu atapanda mbegu chafu katika hiyo shamba ya Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Wakati mtu anaokoka, kuna nuru ambayo inaingia katika moyo wako. There is a light that comes into your heart. Yale mambo yote ulikuwa nayo kabla hujaokoka, yote yanasafishwa na damu ya Yesu, yanatoka na unabaki ukiwa mtu msafi na mtu mzuri hata mbele za Mungu. Bwana wetu asifiwe sana. Lakini baadaye shetani anaja akipanda, maanake kabla wewe hujaokoka ulikuwa na wivu, ulikuwa na hasira mbaya, ulikuwa mtu wa kugombana, ulikuwa mtu wa masengenyo, ulikuwa mambo haya na yale, ama ulikuwa mlevi, ama ulikuwa msharati, ama ulikuwa namna haya. Haya mambo yalikuwa ndani yako. Lakini siku moja wakati Yesu alikuja, wakati Roho Mtakatifu alikuja, zote zikatolewa, ukasafishwa, ikawa safi. Sasa ni kazi yako kuangalia na kujua kwamba shetani yuaja ili aje ajaribu kupanda mbegu ambazo si mzuri katika roho yako ambayo tayari imesafishwa. Jina la Bwana lisifiwe. Na hii itakuja tu kama ukilala usingizi. Wakati huu ninapohubiri injili hii, kama kuna ujumbe ambao hauna sifa, kama kuna ujumbe ambao hauwezi kushangiliwa sana, ni huu. Kama kuna ujumbe ambao hauna haleluya mingi, ni huu. Kama kuna ujumbe ambao si tamu, si tamu, ni hii. Wakati tunaongea juu ya usafi, utakatifu na focusing on Jesus Christ, maana tunatarajia uzima wa milele. Na nataka nikuambie, kama hakungekuwa na watu ambao wakati waliokoka walikubali kuweka roho zao safi na kukaa karibu na Mungu na kukaa na Roho Mtakatifu, hakungekuwa wahubiri katika dunia hii. Bwana wetu asifiwe. Kama watu wote wangekuwa wanaenda kanisani kubarikiwa tu, kama watu wote wangekuwa wanaenda kanisa wapate watu wa kuwazika, kama watu wote wangekuwa wanaenda kanisa wapate watu wa kuangalia wakati wamepatwa na magonjwa na wakati wa njaa, hakungekuwa wahubiri katika dunia hii. Lakini katikati ya mambo hayo, Mungu alishika wengine ambao waliamua katika roho zao, liwe liwalo, mimi ninataka mbinguni. Liwe liwalo, mimi nataka kuonana na Yesu Kristo Mwokozi. Blessed be the name of Riganĩrwo Atĩ harĩ na mũndũ wĩtagwo Shaitani na athiũrũrũkaga ta mũrũthi na nĩ aracaria mũndũ angĩananga. Shetani anatafuta mtu wa kudhulumu na anazunguka akiguruma kama simba. Bwana wetu asifiwe. Kama adui. Yesu alisema kama mwenye nyumba angejua saa ile adui ataingia hangelala. Kama angejua saa ile mwizi atafanya nini? Kama ukijua mwizi ataingia kwako saa 8 utakuwa umelala. Kama mwenye nyumba angejua saa zile mwizi ataingia hangelala. Petro naye anasema sikizeni nyinyi mkae na kiasi na muwe watu ambao wanakesha, kwa sababu adui yenu simba ambaye ni shetani anaguruma kama simba akitafuta mtu wa kutafuna. Muikaraga muiguite, ugaikara wiguite, na kuigua kule ungeigua, kukesha kule unaweza kukesha ni katika maombi. Bwana wetu asifiwe sana. Ni katika maombi. Hauwezi kujua hila za shetani, hauwezi ukajua. Siku hizi utakuta watu pahali unasikia mtu anasema wacha nikuambie tutaonana, na yeye ni Mkristo, anakuambia tutafanya nini? Na wameanza lugha. Kuna lugha imeigizwa siku hizi. Siku hizi kuna lugha watu wanatumia. Thikũ ici kwĩna lugha ĩrĩa andũ mareka atĩa nĩgetha mahote gwĩka ũrĩa marauga atĩ ona niĩ ndĩ mũndũ. Gĩcũkĩ twahĩtania ngamũruma, ndorio ngoiga atĩ ndũĩ ona niĩ ndĩ mũndũ no ndakare. Wĩ mũndũ ũtarĩ mũhonoki biũ, wĩ mũndũ no ndũhonokete wega, nĩkĩo ũroiga ona niĩ ndĩ mũndũ. Paulo aroiga niĩ ti niĩ ndũraga rĩu, nĩ Kristo ũtũraga. Korwo nĩ rĩrĩa ndatũraga no ndĩyũrĩrie, korwo nĩ rĩrĩa ndatũraga no ndĩrumĩre, korwo rĩrĩa ndatũraga no njĩke ũndũ mũna, no rĩu ti niĩ ndũraga. Korwo nĩ rĩrĩa ndetagwo Gĩcũkĩ, no rĩu ti niĩ ndũraga. Korwo nĩ rĩrĩa ndetagwo Macharia nĩ tũngĩonana, no rĩu cokeria Ngai ngatho, tondũ I'm not the one that liveth, but Christ liveth in me. Blessed in the name of the Lord. I'm a changed person. Mimi ni mtu aliyebadilishwa, mimi ni mtu aliyebadilika, mimi ni mtu aliye na safari, mimi ni mtu anayeelekea mbinguni kwa Baba, na goja parapanda iliye. Ndio sababu unaona wakati wa maziko inaandikwa amepigana vita vizuri vya. Na juzi katika maziko fulani nilihubiri nikasema hii kitu inatumiwa vibaya. O mundu akua hakandikwo hau kĩanda amepigana vita vizuri vya imani. O mundu akua amepigana vita vizuri vya imani. Vita gani amepigana? Vita gani? Nitakuwa nikiuliza watu hata kwa maziko, mimi na mwetere muone, hata kama ni ya wanani, kama ikiwa ni mimi nahubiri, nitakuwa nikiambia mtu hapa chini mumeandika amepigana vita vizuri vya imani, kuja utueleze ni kama gani amepigana. Pana lete uoga wakati wa maziko, tuambie ni vita gani amepigana. Maana wakati alitukanwa alitukanana, wakati alisegenywa alisegenyana, Wakati aliangaliwa vibaya aliangalia vibaya, wakati aliambiwa aje asafishe kanisa alikataa, wakati aliambiwa kuna ushirika alikataa. Sasa ni vita gani amepigana? Simutueleze ati amepigana vita vizuri vya imani. Kufa sio kupigana vita. Kupigana vita ni kukaa katika ujasiri. Mambo haya yanakuja na unaendelea.
Inakuja na unaendelea, unatukanwa na unaendelea, unadharauliwa na unaendelea, magonjwa yanakuja na unaendelea, unasumbuliwa kwa nyumba na watoto na bado unaendelea na unaendelea, ukisema in the name of Jesus mimi nitashinda, maana mimi ni msafiri. Biblia inasema wale wanafunzi walisema sisi ni wasafiri na sisi ni wapitaji katika dunia hii. Nginya mũndũ ũmwe akĩrũgama akiuga, ngũria atĩrĩrĩ, nĩguo ndĩrenda kũũria, hihi nĩ gũgaciarwo? Nĩ gũgaciarwo? Tondũ rĩu ndirona. Akĩũria, ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage Mwathani, ngoro ciao ciamenya nĩ agendi kĩ gũkũ thĩ. Ngũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage Mwathani, ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Siku hizi watu ni wa kujilipiza kisasi, si ndio? Eh? Kama mahali umeolewa, mother in law hakupendi na wewe humpendi. Kama sister in law hakupendi na wewe humpendi. Kama brother in law hakupendi na wewe humpendi. Ni vita gani sasa unapigana? Ni gani? Sasa ni vita gani unapigana? Eh? Ni vita gani Recho unapigana? Your mother-in-law hates you, you also hate her. Your brother-in-law hates you, you also hate him. They talk about you, you talk about them. How? What kind of, I mean, fight of faith are you fighting? Ni vita gani unapigana? Katika jirani, jirani akikumwagia maji mabaya na we kesho unamwaga, ajue hata wewe kwako kuna maji mabaya. Hiyo ni vita gani ya imani unapigana? Ni vita gani ya imani unapigana? Tell me. Nĩ mbara ĩrĩkũ ya wĩtĩkio ũrarũa? Wanya gũthiĩ ũitĩirwo makima na we waita maboco. Wamenya we ndũĩ, nĩ njũĩ kĩrĩa kĩnungaga wega nĩ maĩ ma mboco. Rũciũ ngaciruga nĩ ũndũ waku. Kesho nitazipika ili nimwage, tondũ ona makima matikĩnungaga ta mabo. Ĩ rũciũ nĩguo ũkamenya atĩrĩrĩ, ona niĩ rĩ, ndirĩ cũguo. Ndũrĩ ũrakinya handũ hakũrora mũndũ ũmwĩre atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ti niĩ ndũraga, ona ũngĩita maboco kana ũite makima, ti niĩ ndũraga, nĩ Kristo ũtũraga thĩinĩ wakwa, na nĩ njetereire muoyo. Sikiza, wewe una shughuli nyingi, wewe una mipango mingi, kwa sababu unatafutia watoto wako, unajitafutia na hazipatikani. Consequently, wewe uko na kazi nyingi, wewe uko na mambo ya asubuhi, unaamka unashughulika, unaamka unashughulika day in day out. Sasa usingizi ni huu, when you don't have time for God in your life, hauna masaa, time management. Wakati hauna masaa ya kujua haya ni masaa yangu na Mungu, haya ni masaa yangu ya kuomba, haya ni masaa yangu ya kuketi hivi nisikize vile Mungu ananiambia. Hauna. Sasa shetani ataingia tu, maana wewe umekuwa katika shughuli zako, umetembea huku na huku tangu asubuhi, umechoka, umelala. Jihadhari katika shughuli, uwe na wakati wako wa kusikiza Mungu, uwe na wakati wako wa kunena na Mungu, uwe na wakati wako wa kusoma Biblia, uwe na wakati wa kwenda ushirika, uwe na wakati wako wa kwenda kanisa. Unafika wakati ambapo unafaa. Hiyo ndiyo njia ambayo ya pekee utapigana nayo katika usingizi wa kiroho. Hebu niwekee kitabu cha Warumi 13:11. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa Hiyo ni Warumi, Romans chapter 13. Yeah, naam. Tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza. Jina la Bwana lisifiwe. Praise the Lord. Nilikuwa nasoma kitabu cha Hosea juzi, nikashangaa katika kitabu cha Hosea 2 inaongea juu ya Gaza, mahali ambapo sasa ukiangalia katika runinga yako unaona kule Gaza manyumba yote kule Gaza, yale manyumba ya magorofa, yale manyumba gani vile yote, kila kitu has been flattened with artilleries and bombs, and therefore people are completely scattered and the place is now like a deserted place. Kule Gaza sasa huwezi ona watu pale, wameuawa maelfu ya watu, nyumba zote zimebomoa. Na Hosea aliongea kama miaka 3000 imepita, akasema wewe Gaza, wewe Gaza utakuwa ukiwa siku moja, utapigwa, utamalizwa mpaka hakutakuwa mtu ataonekana akitembea Gaza. Na hiyo sasa tayari imetimia. Gaza hakuna, Gaza imepigwa, kila mtu ambaye alikuwa huko amekwisha malizwa. Is now completely desolate. What does that tell me? Hiyo inaniambia kwamba ikiwa Hosea aliongea juu ya Gaza, ikiwa Mungu aliongea juu ya Gaza kama miaka 3000 imepita, about 3,500 years ago, akaongea juu ya Gaza, na saa hii Gaza imepigwa, imemalizwa, yale manyumba marefu yote, magorofa imeangushwa, hakuna watu wanatembea, maelfu yameuawa. Kwangu mimi inaniambia basi kama hii ya Gaza imetimia, hata ya Kristo itatimia. Na kama itatimia, ni lazima mimi nijue mimi ni msafiri, mimi ni mpitaji. Ingawa kuna mambo nitafanya nikiwa katika dunia, lakini nitakufanya nikijua mimi naweza wacha mambo haya dakika yoyote. Sijui nani ameshaona Gaza juzi. I don't know who watches news here. Nani ameshaona vile Gaza iko sasa? How is Gaza today? Iko namna gani? Kuja, kuja, kuja eleza watu hawa. Leo vile iko mchana wa leo. Na iliongelewa miaka over 3,500 years ago. Hebu waeleze vile iko. Waeleze.
Ni manyumba ndo hakuna. Ni manyumba hakuna.
Waeleze kwa sauti kubwa.
Ni manyumba ndo hakuna.
Zimeenda wapi manyumba?
Imelipuliwa na bomu.
Zimelipuliwa na mabomu. Kuna watu wanatembea huko?
Hakuna.
Basi. Na hii ilitabiriwa miaka 3000, miaka 3800 kana matano na kuu. Niguo Hosea oigire, we Gaza, wewe Gaza. Sababu ya msichana aliitwa Delilah aliyechezea mtumishi wa Mungu, sababu aling'oa Samson macho. Hosea akasema, na wewe Gaza, na kutabiria siku ya kuisha kwako inakuja, utamalizwa, utafagiliwa, kutakuwa ukiwa, hakutakuwa mtu kule Gaza hata mmoja. Wakati mmoja itakuwa tu ni mchanga. Na sasa hiyo imefanyika mwaka huu, imefanyika mwaka huu. Mambo ya Hosea imetimia. Kama mambo ya Hosea imetimia, inakuja kutuambia nini sisi kama Wakristo? What is it telling us? Inatuambia hata yenu sasa iko karibu kuliko vile mlivyokuwa mnafikiria katika jina la Yesu. Mimi nasikia wakati huu, sitaki hata kuhubiri ujumbe mwingine. Nataka kuambia Wakristo, mumechukuliwa na mambo yasiyo na maana. Hapa ukiangalia katika hii simu, kuna ile tunaita social media. Kuna social media. Kwa hiyo social media kuna wale wanaataki kanisa, kuna wale wanaataki wahubiri, kuna wale wanaataki kila kitu, wako hapa. Kazi yao ni kuharibu Wakristo akili, wachanganyikiwe. Yesu akirudi akute kanisa la Kristo limechanganyikiwa. Hizo ni mbinu ambazo sasa shetani anatumia. Kuna watu wamejitokeza Paulo akamwambia Timotheo, katika siku hizo kutatokea watu ambao watajifanya kwamba ni wahubiri, lakini ni watu ambao ni wa kudanganya watu. Imagine. Leo tunapoongea mambo ya kurudi kwake Yesu Kristo na tunapoongea mambo ya dhambi na makosa, kuna watu wamekusanya pahali ni kuchekeshwa tu, wanachekeshwa. Kanisa imefanywa pahali ya kuchekesha watu. Pahali ya kuchekesha watu. Watu wanaambiwa maneno tu ya kuwachekesha, wafurahi, ndio waitana wakuja wajae hapa na wajae mpaka huko, lakini hiyo haitawasaidia. Mungu ana haja ya wachache ambao wameamua ya kwamba sisi tunasafiri kwenda mbinguni. Jina la Bwana lisifiwe. Maandiko ikasema ya kwamba hiyo njia iendayo kuzimu ni pana na wenye kuipita ni wengi, lakini njia iendayo mbinguni ni nyembamba na wenye kuipita ni wachache. Akasema jitahidi uingie katika mlango ulio mwembamba, maana huo mlango ndio unaenda mbinguni. Jina la Bwana lisifiwe. Paulo anasema ya kwamba jameni, jikaseni, maana sasa wokovu wetu umekaribia kuliko mahali ambapo tulipoanzia. Blessed be the name of the Lord. Hello. Ũhonokio witũ nĩ ũkuhĩrĩirie gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa twambagĩrĩria. Umenyerere, uchunge usifanye kazi ya bure. Umekuwa ukija kanisa kila Jumapili, umekuwa ukitoa sadaka zako, umekuwa ukitoa fungu zako za kumi ili uimarishe kazi ya Mungu. Wewe mwenyewe umekuwa ukijitoa, waacha hiyo jambo lisije kuwa hasara dakika ya mwisho. Bwana wetu asifiwe sana. Siku hizi unakuta mtu anasema mimi bishop sikuja kanisa. Kwa nini? Hata si kitu. Niona wakisema about sijui about 500 or 400 or how many people, watu wangapi wanajinyonga kwa mwezi katika Kenya hii. Watu wengi wanajitoa uhai kwa sababu wako na stress, kwa sababu wako na pressure, mambo imekuwa mazito, wanasema uchumi umezorota, uchumi umeharibika, kwa hivyo ana wasiwasi, kwa hivyo hana la kufanya. Je, ukikaa kwa nyumba ndio utafaidika? Waikara nyumba niguo gũteithĩka? Waikara nyũmba nĩguo gũteithĩka? Warega gũthiĩ nyũmba ya Ngai nĩguo gũteithĩka? Warekia wĩtĩkio waku nĩguo gũteithĩka? Si uniambie. Eh? Ukiwacha Ukristo ndio utasaidika? Biblia inasema wale watu waliotoka nchi ya Misri wengi walikufia jangwani. Kwa nini? They lost hope. Waliona mashida ya jangwani, waliona matatizo ya jangwani, mwisho wakavunjika moyo. Walipovunjika mioyo wakaona hata hakuna haja, hata huyo Mungu hana haja. Lakini niko hapa nikwambie jambo moja, katikati ya changamoto unazopitia bado Yesu ni Bwana. Katikati ya uzito unaona na macho na wengine unaguza, labda hauna fedha, labda hujalipa karo ya shule, labda hujalipa nyumba, but there is still hope in Christ Jesus. Bado kuna matumaini katika Kristo Yesu. Bwana wetu asifiwe sana. Bado kuna matumaini katika Kristo Yesu. Kile ambacho kiko ni hii, tuamuke kutoka usingizi. Tuamuke kutoka usingizi. Utaamuka katika njia gani? Utaamuka katika njia ya kuwa na kitu kinaitwa time management. Masaa yako. Masaa yako. Kama wewe ni Mkristo, ujitenge, uwe na masaa yako ya kuomba, masaa yako ya kunena na Mungu. Number 2, uwe na wakati wako wa maombi. Uwe na wakati wako ambapo unaweza keti chini bila kufanya jambo lolote, unasikiza Mungu ili aifanye kitu kinaitwa divine intervention katika mambo yako yote. Uwe na wakati wa kwenda katika ushirika. Jambo lingine ni uwe mtu ambaye unajishughulisha katika kazi ya Mungu. Unapojishughulisha na kazi ya Mungu, naye anajishughulisha na wewe. Bwana wetu asifiwe. Bwana wetu asifiwe. Kwa mfano, mimi niko na shamba. Kama nikisikia ati kuna watu waliona shamba yangu iko na makwekwe wafuroni kuria andu maronire mugunda wakwa wina ki Kwĩna ria marauga rekei tuthiĩ tũgateithie mũndũ ũyũ kũrĩma. Ngwĩka atĩa? Ndaigua. Nitafanya nini nikisikia? Eh? Kufurahi tu peke yake. Kufurahi tu peke yake. Kufurahi tu peke yake. Kama mtu ana utu ile kitu atafanya ati kuri andu ĩ gwakwa mũgũnda ĩ mathire kũndeithia ĩ kũrĩma ĩ nyina wa Cikũ nĩtũcarie kĩrĩa andũ acio megwĩka atĩa mekũrĩa. Tunaanza kushughulika. Okorwo gũtikũrugĩtwo nĩ tũgũre mĩgate, nĩ tũgũre kĩna, nĩ twĩke atĩa, nĩ twĩke atĩa. Andũ acio ega ũguo, wale watu wazuri wamekuja kufanya kazi katika shamba letu, ni lazima tuwashughulikie. Jina la Bwana lisifiwe. Kama unataka Mungu akushughulikie, mshughulikie. Kama unataka Mungu akushughulikie. Siku hizi hii town ukipita, sijui kama watu wengine ni kama mimi. Mimi nikipita tu hivi, hata jana nilikuwa naenda Nakuru na nilikuwa naenda mkutano asubuhi. Kuna mtu pale chini alinisimamisha kwa fujo pale karibu na duka yako hapo kwa bucheri yako. Kuna kijana alitoka hapo kwa bucheri biu ananifanya hivi hivi. Nikasema labda mimi labda ni huyu anataka nisimame, na nikasimama. Kijana ni mlevi. Amelewa ni asubuhi na anataka pesa ingine nimpatie akakunywa zaidi. Na hatugamia nginya ndarũga. Ona ndĩrakũrithirie ngari ĩyo tarĩ fujo chwa. Kama angetaka kujishughulisha na kazi ya Bwana, kama huyu kijana ako hapa anaitwa Mwenda. Mwenda simama. Wakati Mwenda alikuja hapa, Mwenda kuja hapa. Wakati Mwenda alikuja na akaanza kujishughulisha hapa, mimi sikuona akiwa smart hivi. Hebu simama pale juu Mwenda. Kana nywe ni mutia tarugama harĩa tathi harĩa mbere igũrũ biũ. Mwenda alikuwa hivi kweli? Eh? Alikuwa na viatu kama hii. Mwenda alikuwa na viatu kama hii. Wakati alikuja, mlimwangalia na nguo. Unakumbuka kale kakitu alivaa? Yaani ni kama drama, ni kama video na ni kwa kanisa ndani. Lakini tangu wakati alianza kujishughulisha na kazi ya Mungu, naye Mungu mwenye hiyo kazi akaanza kujishughulisha na yeye, akaanza kusaidiana na yeye, maana anaona huyu mtu ana roho safi na Mungu na kazi yake. Jina la Bwana lisifiwe. Ukitaka Mungu amke na akutendee jambo, na wewe amka umtendee jambo katika jina la Yesu. Sasa hata mimi mwenyewe, hata yangu iko na babaya, unaona? He is better because he has been doing it. Blessed be the name of the Lord. Lakini kama utakuwa kama huyo kijana alikuwa ananisimamisha ati ũrũgamagia Ngai ũũ, Jehova Ngai mũthamaki wa muoyo, Ngai wa Elijah, Ngai wa Elisha, Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, ndagũthaitha ũmũthĩ ũndathime. Nake arigwo atĩ ũũ nĩkĩĩ kĩahana, nĩkĩ nĩkĩ hihi ũyũ? Ona Ngai matu-inĩ nĩ kũũria aroria arĩa mehakuhĩ nake, mũreciria ũũ nĩkĩ ena thĩna fulani, ndĩmwĩrĩga rĩ, ndĩmwĩrĩga rĩ, nũ kwanja ndĩmwĩrĩga rĩ, ũũ rĩu tondũ nĩandũgamia ndĩmwĩrĩga rĩ. Unajua wakati mwingine watu wanapiga magoti na kulia, wanafikiria ati you can't move God with tears. Nama Ngai ndangĩnyegenyũka nĩ ũndũ waku kũrĩra, ona ũngĩrĩra ũrĩre ria, ona ũngĩrĩra ũrĩ Ngai waku. Mũndũ ũngĩrĩra maitũ guo no aigue tha, no Ngai ararora past yaku, how have you been behaving, mũkoretwo mũkĩrehana nake atĩa? Halo? Na itua rĩa ngoro yaku, na katika moyo wako umekata shauri gani? Katika roho yako Umekata shauri gani? Umekuja hapa ili ubarikiwe? Umekuja hapa ili uombewe upate shamba ama upate nini? Ama umekuja hapa kwa sababu unataka uzima wa milele? Kama unataka uzima wa milele ni kumaanisha unapenda Yesu na unataka siku moja mkae na yeye, na kama yeye ni rafiki yako hawezi kukuacha. Unahe mutumia turarĩ nake ana ndikumugweta aranjĩra, Bishop, he kaũndũ ndĩrenda wĩke, he kaũndũ ndĩrenda ũhoere haha, ũhoere biũ. Na tondũ ndĩramũkorire akĩruta wĩra gũkũ agĩtungata na hinya, eyohete cuka na nĩ arathithi, na ndĩramwĩra atĩrĩ, niĩ ndikũhoya mahoya macio, okorwo Ngai ndarona ũrĩa ũreka rĩ, niĩ ndamũhoya ndarĩ ũndũ arĩka, na ndĩna ma nĩ mwĩkĩre. I'm sure God has done it. Blessed be the name of the Lord. Sababu ukipenda Mungu hata kumtumikia hutasukumiwa. Hautasukumiwa. Praise the Lord. Ndũngĩtirĩkwo gũtungata Ngai ũngĩkorwo nĩ ũmwendete. Can you be forced? Ta rĩu ona ingĩgeria gũkwĩra ũtungate Ngai rĩ, Macharia rĩ, nĩ ũkũmũtungata? Ndũngĩmũtungata tondũ gwatuĩka nĩ gũkũrutwo rĩ, ũkuoya mbahaca ĩno, ũkuoya mbahaca ĩno, tondũ nĩ gũtindĩkwo nĩ bishop, ũkuoya ĩno wĩkĩre 50 na nĩ ũrahoya Ngai korwo mũndũ ũgwĩtwo His Excellency the President Ruto no etĩkĩre kaũndũ kamwe atũhingĩrie bũrũri ũyũ kũgĩe na kanoti ga ciringi 10 nĩgetha ũgagekĩraga ha. Korwo umuthi ũyũ, let me tell you, umuthi ũyũ president agĩũkĩra ũguo atĩ kuanzia sasa tumeamuru itengenezwe noti ya shilingi 10 na noti ya shilingi 20. Andũ mangĩrutaga noti ya kĩ? Sababu unasukumiwa, you are being pushed to do it. Tondu nĩ gũtindĩka niĩ ndĩragũtindĩka niĩ nĩ kĩ na ndĩratindĩka mũndũ mũthũkie mũndũ mũthũkie kĩ? Yeah. Unajua kama umeharibiwa kichwa mugo, siwezi kukusaidia. Umeharibiwa kichwa. Kũrĩ andũ athũkie mĩtwe. To ta rĩu mũgo rĩ, Shiro wa Oakland arakwĩra atĩrĩ, kamũrĩe wĩra. Ĩtiguo Shiro wa Oakland arakwĩra. Arakwĩra atĩa? Ahunjia mewe. Sasa tondũ nĩwaiguire ahunjia me wĩra rĩ, rĩu nĩ wathiĩ ũhũrĩte mũhũri ũmũthĩ. Githĩ nduona ona ũmũthĩ ena kaunda njerũ. Na nilimwandikia comment hapo huyo mama. Na ndĩrandĩkire kanyamũ hau hachiro wa Oakland hau kĩanda. Ndĩrandĩka comment kwa sababu kuna comment nilimwandikia, maana umeongea juu ya mabishop wale wote wabaya, si sasa uanze kuongea wale wazuri. Ũguo nĩ kũmwĩra ũru. Tondũ nĩ ũkĩarĩtie ũhoro wa arĩa aganu rĩ na arĩa aici rĩ, ũkĩagĩte o kamwe ta Mikaya wa Imula kamũnabii kamwe gakĩrũgama kĩagĩte o kamwe karũgamĩte na Ngai, ũgĩtwĩre atĩrĩrĩ, tiga ng'ania ndĩrona, tiga ng'ania ndĩrona. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama, tondũ ng'ania nĩ arũgamĩte wega, tondũ ng'ania nĩ aratungata wega, ĩkai ta ng'ania. No o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya. Na nĩ areta andũ magui, ndarĩ kĩndũ atareta mũndũ, na nĩ acoka kuiga we nĩ mũhonoki na roho wa Ngai nena kĩ, acoka ageta magui mena Maina Ng'ang'a, wĩra nĩ gwĩta andũ magui. Rĩu rĩ, Bwana wetu asifiwe. Bwana wetu asifiwe. Wewe ujuane na Mungu. Ndio wewe unajua kwa nini mimi napenda mambo ya Mungu? Ndio kile nyendeire Ngai. Mimi wakati nilikuwa nijazwe na Roho Mtakatifu nilisema sitaki mtu anifundishe. Niguo ndamerire kũrĩa Mariution, msinifundishe, usijaribu kuniambia mambo ya Roho Mtakatifu. Kama kuna Roho Mtakatifu atakuja mwenyewe ndani yangu, Ataongea ndani yangu na lugha na nitajua. I will feel and I will sense the power and the anointing of the Holy Ghost in me. Blessed be the name of the Lord. Na mimi katika kuomba siku moja, Jumamosi moja usiku saa 9, nikajazwa na Roho Mtakatifu na nikanena na lugha mpaka saa 12, na nikajua hii neno ya Mungu ni ya kweli na ni ya kweli na ni ya hakika katika jina la Yesu. Blessed be the name. Na ile kitu ambayo ninajua ni ya kweli na nimehakikishiwa na Mungu, si hakuna mtu anaweza kuniondoa pale. Bwana wetu asifiwe sana. Sasa saa hii nahubiria mtu ambaye tayari ameshakunywa kasuba. Nĩ ũrwahunjĩria mũndũ anyuĩte bangi kana akanyua chang'aa akarĩo. Nĩ ũrwamũhunjĩria? Mũragia nĩ ũkũhonoka? Turia maru. Agaturia maru. Rĩrĩa wĩ gatagatĩ ũkĩhoya, Mwathani ndagũthaitha mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũmũhonokie, akarũgama. Na we ndũramenya nĩ ũhingĩte maitho. Akarũgama. Ndio nĩ kũmũhoera ũramũhoera ũkiuga, Mwathani Jesu thengiũ nĩ ũhonokia mũndũ, akarũgama. Ũgĩcoka kũhingũria maitho mũndũ arorora mũrĩu, kumbe ũkũhoyaga wĩ wiki. Rĩu ũcio nĩ mũndũ na kasumba ahana ũguo. Gũtirĩ hakuna kitu gumu kama kuhubiria mtu ambaye ako na kasumba already ndani ya Shiro wa Oakland. Sasa hata ukimwambia nini hawezi shika na hawezi sikia. Jina la Bwana lisifiwe. Lakini kama mtu akiandaa moyo wake kwa ajili ya Mungu na kwa Roho Mtakatifu na kuambia Mungu ninenee, atakunenea. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku gani atakayokuja Bwana wenu. Nataka nimalizie kwa kusoma kitabu cha Wahibrania 6:12. Hebrews chapter 6 verse 12. Ili msiwe wavivu, bali mkawe kama hao wazirithio ahadi kwa imani na kwa uvumilivu. Aha. Kwa maana Mungu alipompa Abrahamu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake mwenyewe. Jina la Bwana lisifiwe. Msiwe watu walegevu. Msiwe watu walegevu. 12. Msiwe watu walegevu. Msiwe watu wavivu, bali mkawe kama hao waliorithi. Maana tuko nao walirithi. Jina la Bwana lisifiwe. Kama kuna watu wamerithi ufalme wa mbinguni kwa sababu wameamini Kristo na wamekaa katika Kristo na wameteswa wakiwa ndani ya Kristo, je, katika karne hii na katika kizazi hiki kitapatikana watu kama hao? Jina la Bwana lisifiwe. Ibrahimu alipoitwa na Mungu alikubali, na anaambiwa utapata watu, ati nitakubariki watu, uzao wako utajaa kama mchanga, utakuwa kama nini. Na alikaa kigoja, haoni, anagoja, anafika miaka 90 haoni, lakini kuna kitu alikuwa anajua, Mungu ni mwaminifu. Kĩrĩa njũĩ no kĩmwe, Ngai nĩ kĩ? Ĩra ũcio ũngĩ Ngai nĩ mwĩhokeku. Ĩra ũcio ũngĩ Ngai ndangĩrĩa mũndũ ng'ũũrũ. Yeah, God is not a man that he should lie. Blessed be the name of the Lord. Mungu si mwanadamu ili aweze kusema uongo, na Mungu si adhumani. Jina la Bwana lisifiwe. Kuna mambo yanaweza kufanya upate ishara na muujiza haraka kuliko vile unavyofikiria. Kuwa karibu na Mungu kunaweza kufanya upate ishara, upate majibu ya maombi yako haraka kuliko vile unavyofikiria. Jina la Bwana lisifiwe. Naweza kukuita hapa na nikuombee na nikupake mafuta na bado uende na ukute ile shida bado iko, lakini unaweza kukaribia Mungu na hiyo shida ishe. Maana Biblia inasema ya kwamba in the presence of the Lord there is fullness of everything. Pahali ambapo Mungu yuko kuna utele wa kila kitu ambacho tunataka katika Kristo. Jamani, katika nyakati hizi, katika mambo tunayofanya, ebuni tuwe watu ambao wanatafuta ufalme wa mbinguni. Bwana yetu asifiwe sana. Ni afadhali mimi niende na watu wachache kuliko niwe na watu wengi ambao Mawazo yao yako nje ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Na ni wewe mwenyewe, sio mimi. Wewe ndio mwenyewe utakaye amua na roho yako, mimi nimekubali Yesu Kristo ni Mwokozi, na usiwe mtu wa kuegemea mambo ambayo yanakuja kwako kama majaribu, ukitaka ati ni kujisaidia. Hautajiokoa, hautajiokoa katika jina la Yesu. Blessed be the name of the Lord.